Kenya. Karibu. Na tukio lililoshuhudiwa siku ya Ijumaa huko Tana River pale ambapo gavana wa kaunti hiyo Dhadho Godhana alilaumu serikali kuu kunradhi kwa kuitekeleza ama kwa kuitelekeza kaunti hiyo kimaendeleo limeiteka anga ya siasa nchini, huku waziri wa usalama Kipchumba Murkomen akimnyoshea kidole cha lawama gavana huyo akisema kuwa amejitenga mbali na serikali kuu na ndiyo maana hanapati maendeleo. Mwanahabari wetu Blue Smile Hassan anatuchambulia mengi kuhusu taarifa hii.
Haikosi umesikia semi hii maarufu mitandaoni.
Acha niongee.
Sasa sikia hii.
Msinishike, msinishike.
Huyu anayekataa kushikwa na hata niseme kunyamazishwa ni Dhadho Godhana, gavana wa Tana River. Gavana anayehudumu kwa muhula wa pili kwake tutam, si siasa tu anaishi.
Unajua mimi nakueleza kwa sababu nimekaa hapa governor 2 terms. Hiyo 2 term mnasema nimepewa na wananchi wa Tana.
Gavana Dhadho alikuwa na mengi yalionekana kumkereketa rohoni, basi hakusita kuyamwaga kwa jeshi la tutam siku ya Ijumaa iliongozwa na mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi na waziri wa usalama Kipchumba Murkomen walipozuru kaunti ya Tana River kwa hafla ya shukrani ya mwenyekiti wa tume ya huduma ya kitaifa ya polisi Daktari Amani Kombora. Kulingana na Dhadho, Tana River imetelekezwa na serikali kuu.
Serikali ya Kenya haiko sambamba na sisi, haitusaidii vilivyo. Naelewa Murkomen. Nataka kwa sababu nimempata Prime Cabinet Secretary. Wacha! Haya.
Kuchemka kwa Dhadho kulionekana kumkera waziri wa usalama Kipchumba Murkomen ambaye alimlaumu gavana Dhadho kwa kujitenga mbali na serikali kuu licha ya kuwa katika serikali jumuishi. Murkomen akisema kwamba gavana wa Tana River hajui kuomba maendeleo.
Wewe unasema hii Tana River imewachwa nyuma na unasema maendeleo iko chini. Kama uongozi ni kama hii yako ya kupiga piga kelele, si hao watu watakaa nyuma sana. Tuko na broad based government. Mheshimiwa Prime Minister ambaye ni Raila Odinga ambaye ni party leader yao anakaa chini na Mheshimiwa Rais. Wanapanga maendeleo. Tangu tuanze broad based government, mimi naona Governor Wanga anakuja hapo, mimi naona Governor Khalifa anakaa na rais, mimi naona Governor wa Mombasa anakaa na rais, wanapanga wanasema tuongeze barabara hapa, tufanye hospitali hapa, tufanye nini. Nikiona wewe kelele, huu wapi kelele? Rais akikuja hapa kelele. My friend, let me tell you something. The reason why some areas of Kenya are underdeveloped is because of leadership. And if you want Tana River isonge mbele, wewe unge... Let me ask you, Governor. Wewe ukiongea vile uliongea hapa mbele ya Prime Cabinet Secretary wetu, bila heshima yoyote yenye umempatia, akifika Nairobi anafikiria nini kuhusu uongozi wako?
Kulingana na Dhadho, serikali kuu haijatekeleza miradi ya barabara, stima na hata kukosa kupeana misaada kwa wanaoathirika kwa majanga. Dhadho pia anadai kuwa serikali haijaboresha kiwanja cha ndege Tana River.
Hata sasa tunang'ang'ana. Tumekuja na mfumo hapa tukasema tupunguze gharama ya serikali kutumia pesa kila mwaka kwa mafuriko na majanga. Sisi tumeweka pesa zetu zote hapa. Tunaendelea kubadilisha chart. Tukasema we can address the challenges through urbanization. Serikali ya national hapa Korea wako hapa, Italy wako hapa, mashirika yote ya dunia yako hapa. National government inajivuta kila siku, inajivuta. Tulichukua miaka mingi kwa convince ya kwamba this is a solution. Wamekubali kubali roho, lakini hatimaye wakaleta mabati mara moja na wameenda mpaka leo hatujaona tena. Tumebaki hapa na Korea, tumebaki.
Dhadho pia anadai kuwa kuna utelekezaji wa eneo la Tana River kaskazini.
Lakini serikali national imeiharibu Tana kwa sababu imefanya Tana imegawanyika kwa msingi wa Delta Na North. Sahihi hapa kuna Mlitu na Chafa, kwa sababu nguvu hata saizi mazungumzo yote hapa ilikuwa ni Delta, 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 si Tana River.
Tukio hili sasa limefichua hali kamili ya maendeleo Tana River, Wakenya wakijiuliza ni nani wa kulaumiwa kwa kaunti ya Tana River kukosa maendeleo. Je, ni serikali kuu ama ni gavana Godhana kujitenga mbali na serikali kuu? Blue Ismail Hassan, Runinga ya KU.
Shukran sana.